Kigoma. Tuzungumza naye hapa masuala mengi. Kama una swali pia unaweza ukaendelea kutuuliza kwenye mitandao yetu kule, ili ajibu hapa hapa pia moja kwa moja.
Ili alijibu hapo hapo. Safi.
Mheshimiwa Zitto, habari za asubuhi?
Nzuri, habari za Dar es Salaam.
Hapa ni salama sana, natumaini Kigoma ni salama.
Mnaendeleaje na mafuriko huko?
Huko yameisha ndugu yangu.
Maka naambiwa mkono unaonyesha picha tu hamna mafuriko.
Kwa nasema kidogo ni changamoto tu za maji hapa na pale.
Mm.
Kuna changamoto za kuongezeka maji, sio mafuriko.
Mm.
Bwana sawa bwana, tunashukuru sana kwa kuungana na sisi asubuhi ya leo. Tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe na tunatamani pia kuyasikia kutoka kwako, lakini mojawapo na ambalo tunazungumza kwanza ni mchakato ambao umeanza hivi karibuni wa kuwasilishwa kwa ule muswada wa sheria ya uchaguzi na miswada mingine kadhaa ambayo iliwasilishwa bungeni.
Mm.
Tupate kidogo mtazamo wako ulivyokaa, ni njia ambayo inakwenda sahihi, tunakwenda kutoka kwenye eneo ambalo mmekuwa mkilalamikia wengi kama wapinzani.
Kwanza nashukuru. Hatua ya kwanza ni kwamba kitendo cha serikali kupeleka miswada hiyo, mswada wa tume ya uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi na mswada wa sheria mabadiliko ya sheria za vyama vya siasa ni hatua, kwa sababu huko nyuma serikali haikuweza kufanya hivyo, kwamba imeweza kupeleka mapendekezo ya sheria hizo ni hatua, lakini swali la muhimu la kujiuliza, je, ni miswada ambayo inatosheleza?
Ndio.
Jawabu ni kwamba haitoshelezi. Bado kuna mambo kadhaa ambayo yanapaswa kuboreshwa. Kuna mambo ambayo yamefanyika vizuri. Kwa mfano, kwenye mapendekezo ya sheria mpya ya uchaguzi, swala la watu kupita bila kupingwa limeondolewa, kitu ambacho kilikuwa kinatutatiza, tulikuwa tunakipigia kelele, tumekwenda mahakamani, tumeshinda kesi, lakini ilikuwa bado serikali haijakubaliana na maamuzi yale ya mahakama.
Ndio.
Sasa serikali imeweka kwenye sheria, mapendekezo ya sheria kwamba ukiwa ni mgombea ukiwa peke yako, basi wananchi watapiga kura ya ndio au hapana. Sasa hiyo ni hatua kubwa, lakini hatua nyingine ambayo tumefanikiwa kidogo ni kwenye tume, ambapo wale makamishna watano kati ya saba wataomba na kuchujwa na kupatikana ambao watapelekwa kwa rais kwa ajili ya kuteuliwa. Sasa hapa kasoro ambayo tunaiona ni kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti hawajawekwa kwenye ushindani. Mapendekezo yetu ni kuwa na wenyewe pia wawekwe kwenye ushindani. Lingine ambalo sasa hilo ndo hatujalipata kabisa ni swala la wasimamizi wa uchaguzi.
Ndio.
Wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi.
Ndio.
Kama mnavyokumbuka, mwanaharakati Bob Chacha wangu alikwenda mahakamani na kushinda kwenye mahakama kuu, lakini serikali ilikwenda mahakama ya rufaa kukata rufaa ikashinda. Serikali imebakiza wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kitu ambacho tunadhani si sahihi, kwa sababu wakurugenzi wengi wa halmashauri ni makada wa Chama cha Mapinduzi, hawawezi kutenda haki. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tutalipigania kwenye kamati za bunge ili kuwaondoa wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tumeyatazama, lakini tunaendelea na uchambuzi. Chama kimeunda jopo la mawakili wanafanya uchambuzi na hatimaye tutawasilisha kwenye kamati za bunge na kushirikiana kwenye majukwaa mbalimbali ya asasi zisizo za serikali, viongozi wa dini, ili tuweze kupata miswada ambayo ni mizuri itakayofanya chaguzi iweze kuwa huru, haki zinazoaminika.
Sawa, chama chako kimekuwa kikishiriki chaguzi mbalimbali pamoja na sheria ambazo nyie wengine mnazitamka kwamba ni kandamizi kwenye uchaguzi, lakini ACT Wazalendo imekuwa ikishiriki na mmekuwa mkisema mnashiriki huku mnapambania mabadiliko ya sheria hizo. Mnadhani inaweza kwenda kubadilisha chochote kama itapita kama ilivyowasilishwa?
Haiwezi kupita kama ilivyowasilishwa. Haiwezi, kwa sababu tuna muda wa kutosha kabisa wa kushauriana na serikali ili kuweza kufanya maboresho ambayo yanatakiwa kufanyika. Na naamini kabisa kwamba tuna hoja zinazoweza kushawishi. Jambo la msingi ni kwamba hatutakimbia meza ya majadiliano. Siku zote sisi tumekuwa tukisema kwamba adui inabidi umkabili, usimkimbie. Naamini ndani ya meza ya majadiliano tutaweza kuboresha miswada hii na kuwa sheria nzuri, na kuna mambo ambayo ni muhimu sana serikali iweze kuyazingatia katika mjadala huu kwa ujumla. Kwa mfano, sheria hizi zinaenda kubadilisha namna ya muundo wa tume ya uchaguzi unaopaswa kuwa, lakini haziendani na mabadiliko madogo ya katiba yanayotakiwa. Kwa hiyo tutapendekeza kufanya marekebisho madogo ya katiba
Sawa sawa.
ili kuwezesha tume ya uchaguzi kuwa huru zaidi. Na hili ni jambo ambalo ni common sense tu, inahitaji tu viongozi kukaa mezani na kukubaliana.
Sawa.
Lingine ni hili la watu wa makamishna wa tume. Ni mambo ambayo naamini kabisa kwamba tukikaa mezani tutaweza kuyafanya, na tunaendelea hili na kauli hiyo kwamba tutapigania mabadiliko tukiwa tunashiriki chaguzi, na tutashiriki chaguzi tukiwa tunapigania mabadiliko. Naamini tutaweza kuboresha miswada na kuwa na sheria nzuri.
Sawa. Sawa.
Mheshimiwa Zitto, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kutoka kwenye vyama vya upinzani ni viongozi wa juu, nafasi za juu kwenye vyama hivyo, baadhi ya vyama wakiitwa wenye viti, na kwa ACT Wazalendo kiongozi wa chama kwenye nafasi yako. Hivi karibuni zimekuwepo taarifa za ACT kufanya mabadiliko, uchaguzi kumpata kiongozi
Anastaafu.
wa chama cha ACT Wazalendo. Maswali yakawa mengi kwamba ni kweli Zitto amekuwa tayari kiasi hicho, kwa tafsiri kwamba baadhi ya watu hasa ambao wanakuwa wameshiriki kwenye harakati za uanzishwaji wa vyama ambavyo wamekuwa wakivitumikia wamekuwa wengi wakishindwa kung'oka na wengine wakikaa kwenye mwamvuli ya kwamba wafuasi wa vyama vyao wamekuwa wakiwang'ang'aniza kuendelea kusalia.
Amemaliza muda wake.
Kwa Zitto tutegemee nini?
Sisi katiba yetu iko wazi. Katiba yetu ina vipindi viwili, na mimi ni muumini wa katiba na ukatiba. Kwa hiyo nimeamua kuheshimu katiba, na kumekuwa na shinikizo kubwa ndani ya chama, watu wakinishawishi kwamba tufanye mabadiliko ya katiba iliweza kuendelea. Nimekataa. Nimekataa kwa sababu nisipoheshimu katiba naweka precedent mbaya kwa watu wengine watakaokuja baadaye. Sasa siwezi kusemea vyama vingine kwa sababu kila chama kina katiba yake, kila chama kina utaratibu wake.
Ndio.
Huwezi kulazimisha utaratibu ambao ACT Wazalendo wameutengeneza kwa vyama vingine. Kwetu sisi unahudumu kwa vipindi viwili vya miaka 5. Nilichaguliwa mara ya kwanza mwezi Machi mwaka 2015 mpaka mwezi Machi mwaka 2020, na mkutano mkuu wa chama ukaamua kwamba turudishe nyuma tarehe ya uchaguzi kwa sababu tunafanya chaguzi miaka ya uchaguzi. Kwa hivyo 2015, 2020, tungefanya 2025.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna matatizo kwenye chama panakuwa hakuna muda wa kuweza kuyatatua Naenda kukabiliana na uchaguzi. Kwa tukaamua wenyewe kufupisha muda wetu wa uongozi, badala ya miaka 5 ikawa miaka 4.
Mm. Mm.
Ndio maana tuna uchaguzi mwezi Machi mwaka 2024.
Mm. Mm. Ndiyo.
Na mimi nimeshawaaga wenzangu, naondoka, na mchakato wa kupata kiongozi mwingine uanze.
Mm.
Naamini kabisa kwamba tutapata kiongozi mwingine ambaye atakuwa bora zaidi yangu, ataweza kusukuma mbele chama chetu kiweze kusogea na kiweze kufikia.
Mm. Tutarudi.
Tutarejea na Zitto Zuberi Kabwe, ndio bwana kiongozi wa ACT Wazalendo.
Tutarejea naye hapa, lakini bado kuna mambo hajanijibu bado.
Anaondoka amesema.
Anaondoka, anaenda wapi?
Sema anakwenda.
Anaenda wapi? Basi baada ya muda mfupi tutarejea tena kumaliza mazungumzo na kiongozi huyu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ili aweze kutusaidia.
Ndio.
Imebaki machache kabisa hapa, aweze kutupa ufafanuzi huo kuhusu masuala hayo. Lakini kwa kifupi, anakiri kwamba ataifuata katiba ya chama chao, muda umeisha. Yale mambo ya chama kimeshinikiza, kimechukulia fomu, kimenilazimisha. Yeye kwake
Ameshafanyiwa hivyo lakini ameshakataa, hataki.
anasema ameshakataa. Sasa nini? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Tuendelee kumsikilizia Mheshimiwa Zitto Kabwe hapo. Wakati na mimi pia nina hamu ya kumswalika maswali.
Wanachama wanamlazimisha.
Ndio.
Wanachama wanamlazimisha.
Kama unavyojua sisi wazee wa, sio wa Ngwasuma, wazee wa siasa.
Nakujua.
Sawa eh? Na tutafurahi sana kuendelea kujiunga na Zitto. Kimsingi mahojiano haya vivyo unaweza ukaingia pale X ama Twitter. Zamani inajulikana kama Twitter, tafuta at EastAfricaRadio. Utapata pale kuna quotation nyingi sana ambazo ziko pale tunaziweka, kadhalika pale Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya East Africa TV. Zitto Kabwe akinguruma nasi ameshajibu baadhi ya hoja kadhaa kuhusiana na miswada ya sheria ambayo iliwasilishwa bungeni, mswada wa sheria ya vyama vya siasa, mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa sheria ya mabadiliko ya tume ya uchaguzi ambao ameshawasilishwa pale
Na hapo alikuwa akijibu pia kuhusiana na yeye kusalia kwenye chama ama kuondoka kwa mujibu wa katiba.
na yeye binafsi
Katiba inasema vipindi viwili Na yeye ndo anahitimisha viwili.
vipindi viwili pale ACT. Kwa hiyo
Wanachama wasije wakamlazimisha, amesema hataki.
Kwa masuala
Chukua nukuu hiyo. Zitto hataki. Sawa.
Masuala kama hayo. Of course. Kwa hiyo bana, kimsingi atakapokuwa tayari hapo tutakuja kuendelea kumswalika. Nadhani anaturudia hapo. Haya.
Sawa. Maswali yako pia nitazidi kuyasoma. Ukituma kwenye namba yetu ile pia nitazidi kuyaona hapa maswali yako.
Ndio.
Tutakwenda nayo. Kama tukiona kuna swali ambalo linamhusu Zitto Kabwe pia akiwa hapa hewani, tutaenda naye moja kwa moja ili tuweze kuzungumza naye hicho ambacho tunauliza. Kiongozi wa ACT Wazalendo bana huyo.
Haya, nikukumbushe pia kupitia 0683802966 endelea kutuma ujumbe wako mfupi. Asante pia kwa miujumbe ambayo mnaendelea kuandika huko kwenye ukurasa wetu wa Twitter na Twitter ni X, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram kuhusu swali lile la polisi.
Sawa.
Tutakapokuwa sawa tutarudi kuzungumza na kiongozi wa ACT Wazalendo, na mimi na wewe pia una shauku ya kuendelea kufahamu mambo mbalimbali kutoka kwake, na tutakaporejea tena atatupa ufafanuzi huo zaidi kuhusu mambo haya. Nikwambie hii ni the interview ya EastAfricaRadio. Haya.
Sawa.
Haya, producer ni
Sawa.
Haya. Jamani, ukiona hivi ujue producer anaruka sarakasi. Lakini nikwambie tu Zitto atarudi na tutazungumza naye. Huyo hapa Mheshimiwa Zitto amerudi. Asante tena mheshimiwa kwa kuungana na sisi. Ulikuwa unamalizia pale kuhusu nafasi ya kiongozi na namna ambavyo utaitii katiba ya chama cha ACT Wazalendo.
Hajapendekeza jina?
Nilikuwa nasema kwamba mimi namaliza muda wangu. Tulikuwa na chaguzi 2015, 2020, na tumerejesha nyuma uchaguzi wa 2025 ili kuepuka kufanya uchaguzi mwaka wa uchaguzi mkuu wa serikali.
Okay.
Kwa hiyo Tutafanya 2024 mwezi Machi. Kwa nitakuwa nimehudumu kwenye chama vipindi viwili, lakini miaka 9. Nitamwachia mtu mwingine atakayechaguliwa kuweza kuendelea. Naamini kwamba tutapata kiongozi mzuri atakayeweza kusogeza chama chetu mbele.
Na nafasi ya kupendekeza hivi.
Maswali mengine ni kwamba chama cha ACT Wazalendo hakina muda mrefu sana, ni tayari kimeshatengeneza vijana wa kuwa kumpata kiongozi wa chama, pengine watu maswali yao mwenye nguvu kama ya Zitto Zuberi Kabwe, lakini pia wanauliza kuhusu nafasi yako pia kwenye mapendekezo, labda na umeshiriki kuona nani anafaa kuvaa kiatu chako.
Kwanza hilo la swala la kutengeneza vijana wengine, kiongozi ambaye haandai warisi, haandai viongozi, haandai kinachoitwa Kiingereza succession plan, huyo sio kiongozi. Ndani ya ACT Wazalendo kuna watu wengi wenye uwezo mkubwa wa kuongoza chama kuliko hata mimi, na wapo. Swala hapa ni nani miongoni mwao, kwamba wapo, hilo halina mjadala. Je, nitashiriki katika hiyo michakato ya mimi kiongozi wa chama mpaka kiongozi wa chama atakapopatikana? Na tuna vikao vya chama, kamati ya uongozi ya chama, kamati kuu ya chama, halmashauri kuu ya chama na hatimaye mkutano mkuu wa chama, ambao lazima wale wagombea wapite kwenye michujo yote hiyo. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata kiongozi mzuri ambaye ataweza kuongoza chama chetu kwa ubora zaidi, na atakuja na mbinu zake mpya tofauti na zangu ambazo zitakisogeza chama mbele. Sina mashaka kabisa na chama kuwa katika mikono salama.
Sasa kwa wewe kutokuwa kiongozi wa ACT Wazalendo, tutegemee kumuona Zitto kwenye siasa kivipi? Yaani tutamuona Zitto kwenye siasa zipi? Au ndo anaaga kabisa siasa?
Mimi mwanachama mwandamizi, yani senior member, na vile vile nitakuwa tayari kwa majukumu ambayo chama kitakuwa kinanituma.
Ndio.
Kiongozi ajaye wa chama anaweza kunituma kwenye baadhi ya majukumu.
Ndio.
Mimi kama mwanachama ni lazima nitii, nifanye, nitekeleze. Kwa hiyo nitakuwepo, nitasubiri kuona. Kuna mambo mengi ya kufanya. Chama kinaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, chama kinaenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa vyovyote vile nitakuwa tayari kutoa uzoefu wangu na ushauri wangu, na mnafahamu kwamba kuna nafasi ambazo unaendelea kuwa mjumbe kwenye baadhi ya vikao, ama kwa kualikwa au kwa kuwa mjumbe moja kwa moja vikao vya chama, kama kamati ya uongozi, kamati kuu, halmashauri kuu. Kwa hiyo nitakuwa mwanachama mwandamizi na nitatekeleza majukumu yoyote yale ambayo nitaagizwa na kutumwa na viongozi watakaochaguliwa. Yeah.
Ni kweli labda wengine wanavyosema kwamba Zitto ameamua anang'oka kwenye nafasi hiyo kurudi kwenye ubunge?
Hata kama ningekuwa bado ni kiongozi wa chama, ningerudi tu bungeni. Hilo halina. Hata ningeendelea kuwa kiongozi wa chama, ningegombea tu tena ubunge na ningerudi bungeni, kwa sababu naamini no, nitagombea ubunge, nitagombea, hilo halina mjadala.
Ndio. Nia hiyo ipo mheshimiwa?
Mungu atupe uhai tu. Nitagombea kwa sababu nahitaji kurejea bungeni na kuhakikisha kwamba tuna wabunge wengi ambao wanarejea bungeni ili tuweze kuirejesha demokrasia yetu kwenye reli. Kwa hiyo swala la kurejea bungeni sio mjadala wa uongozi wa chama au la. Swala la kurejea bungeni ni jambo ambalo nimeshalifanyia maamuzi na wala sina sababu ya kuficha. Ni Mungu akiniweka hai mwaka 2025 kwa uwezo wake nitarejea bungeni.
Huwa unakutana na kauli hii ya ACT Wazalendo ni CCMB, na kama huwa unakutana nayo huwa unaipokea vipi?
Tunakutana nayo sana. Hizo tunaita ni political banters. Kwenye siasa Lazima kuna tambo mbalimbali ambazo watu hufanyiana, na sio jambo jipya kwa sisi ambao ni wazoefu kwenye siasa. Huko nyuma kuna vyama ambavyo sasa hivi vinatuita CCMB, vilikuwa vinaitwa CCMB. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni propaganda tu ya siasa, na kwangu mimi wanalichukulia hivyo hivyo kama propaganda ya siasa, na hakika ya kwamba wananchi wenyewe wanaona majukumu ambayo tunayafanya, kazi ambazo tunazifanya, shughuli ambazo mawaziri vivuli wanazifanya. Hakuna chama cha siasa hivi sasa ambacho kinashughulika na masuala ya kisera na masuala ya wananchi kuliko ACT Wazalendo. Na hamuoni tukilalamika tu, mnaona pia tukitoa na majawabu ya nini kifanyike. Sasa hivi tunapozungumza tuko kwenye ziara mkoa wa Kigoma, tumekutana na matatizo mengi, changamoto nyingi, migogoro ya ardhi, mipaka kati ya hifadhi na kadhalika, na tumetoa mapendekezo ya hatua gani za kuweza kuchukua. Tumekutana na malalamiko ya watu wa Kigoma dhidi ya idara ya uhamiaji. Kuna kijana mmoja aliuawa. Tumetoa mapendekezo yetu na hatua zimechukuliwa. Kwa hiyo kwetu sisi wala haitusumbui mtu akiamua kutuita hayo majina yanayotuita. Muhimu ni kwamba tunaimarisha chama chetu. Chama kinaimarika sana, kinakuwa kwa kasi kubwa, na kama ambavyo huko nyuma wengine walikuwa wanaitwa hivyo hivyo na baadaye watu wakaacha kuwaita, na sisi itakuwa hivyo hivyo tu, watu wataacha kuita. Wengine hao wanaotuita hivyo wanataka kujiunga na chama chetu.
Haya, mwenzangu.
Mheshimiwa Zitto Kabwe, tunakushukuru sana kwa kuendelea kujiunga nasi. Tumeshuhudia juzi tu Liberia, upinzani umechukua madaraka, Boakai akimshinda George Weah. Kuna siku upinzani utachukua madaraka Tanzania?
Ndio kabisa, mimi wala hilo sina mashaka nalo. Na ikumbuke tu kwamba chama ambacho kimeshinda Liberia kilikuwa chama tawala kabla.
Okay.
Huyu aliyeshinda alikuwa makamu wa rais
Ellen Johnson.
Sirleaf. Yeah. Walikuwa madarakani, sasa wamerudisha madaraka yao, na hivyo ndivyo ambavyo tunataka kwamba vyama viweze kubadilishana madaraka bila changamoto zozote, bila matatizo yoyote, kama ambavyo imekuwa Ghana, kama ambavyo imekuwa Zambia, kama ambavyo imekuwa Malawi na baadhi ya nchi zingine.
Lini?
Na mimi naamini kabisa kabisa kwamba wala hiyo siku haiko mbali sana. Chama cha Mapinduzi kitakabidhi madaraka kwa chama kingine, na chama hicho naamini kitakuwa ni ACT Wazalendo.
Sawa.
Mheshimiwa, tusaidie kwa dakika chache. Mheshimiwa Rais ana falsafa ya 4 R's. Kwa dakika chache tusaidie tathmini yako hapa tulipofika. Tuko wapi kwenye utekelezaji wa hizo 4 R's?
Ya, kama ambavyo mnafahamu toka mwaka 2021, 22 nadhani Rais alikuja na hiyo falsafa yake ya R4 za reforms, rebuilding,
Reconciliation. Reconciliation.
Reforms, rebuilding, reconciliation na nini ya mwisho?
Rebuilding, reconciliation, reform.
Sasa swali, ziko nne.
Ziko nne.
Yeah. Sasa kwetu sisi ala muhimu sana ni hizi mbili za reconciliation na reform.
Na reform.
Ni muhimu sana kwetu kwa sababu tunahitaji sana hayo mageuzi, na miongoni mwa hayo ni hizi sheria ambazo zimepelekwa bungeni na eneo la reconciliation ambalo ni la maridhiano.
Maridhiano.
Mnafahamu kwamba kumekuwa na majadiliano miongoni mwa vyama. Sisi tumeshiriki kwenye kikosi kazi, lakini kuna vyama vingine vinajadiliana na Mheshimiwa Rais wenyewe.
Ndiyo.
Na sasa hivi tunaona tunafanya mikutano ya hadhara, hatuna buguza, polisi hawatusumbui. Kwa kuna hatua ambazo zimepigwa, lakini kuna hatua ambazo bado ni disappointment ambazo tungependa kuona kwamba zimeboreka zaidi. Mchakato wa kuandika katiba ni mchakato muhimu sana katika masuala mazima Ya mageuzi ya kisiasa hapa nchini. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linapaswa kutiliwa mkazo katika hizo 4R za Mheshimiwa Rais.
4 R's. Ndio mheshimiwa, nimezikumbuka. Ni rebuild, reform, reconciliation na resilience. Asante mheshimiwa, nishazikumbuka.
Yeah.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Zitto kwa muda wako, asante sana. Ulikuwa wakati mzuri sana kuzungumza na wewe. Asante kwa sasa.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pole na mvua za Dar es Salaam.
Asante sana. Haya,
Mbona mara ya pili anatupa pole na